Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti ya habari za hivi punde zinazoenea mitandaoni ni kwamba pigo kubwa sasa hivi kwa TunduLissu akiwa gerezani na Chadema kwa ujumla. Wasiwasi Tanzania waongezeka au watanda, huku kampeni za uchaguzi zikianza bila Chadema kuhusishwa, sababu hii yatajwa. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele katika YouTube channel hii yetu mpya kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Tanzania imeingia rasmi katika msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025, walakini hali ya kisiasa inaonekana tofauti sana wakati huu. Kukosekana kwa Chadema na mgombea wa urais wa Chadema, chama kikuu cha upinzani, kumeweka kivuli kikubwa cha wasiwasi katika mchakato wa uchaguzi na hivyo kuibua maswali ndani na nje ya nchi kuhusu mustakabali wa demokrasia ya vyama vingi na hali ya siasa za ushindani nchini na kuweka wasiwasi kwa wafuasi wa Chadema. Kwa mujibu wa tangazo rasmi la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, orodha ya wagombea urais ilikamilika bila Chadema. Kwa miaka mingi chama hiki kimesimama kama mpinzani wa kutisha kwa chama tawala au CCM. Kutokuwepo kwake kumezua pengo katika pambano la kisiasa na kubadilisha sauti na nguvu ya msimu wa kampeni kwa njia ambazo hazijawahi kushuhudiwa kabla. Kujitoa kwa chama hicho kunatokana na msimamo thabiti wa kiongozi wake TunduLissu. Alisisitiza kuwa ushiriki wa maana katika uchaguzi huo hauwezi kufanyika bila mageuzi makubwa ya kisheria na kiutawala katika mfumo wa uchaguzi. Kwa mujibu wake, uwazi, uhuru wa taasisi na haki katika mchakato wa uchaguzi vilipaswa kuhakikishwa kabla ya Watanzania kuombwa kupiga kura kwa kujiamini. Uamuzi huu ulikuja na madhara makubwa. Muda mfupi baada ya tamko lake hilo, TunduLissu alijikuta akikabiliwa na mashtaka makali mazito ya uhaini mahakamani, tuhuma ambazo zilizidisha sintofahamu katika siasa za upinzani humu nchini. Kilichoanza kama mwito wa mageuzi hivi karibuni kikawa mzozo wa kisheria na kisiasa na kuchochea mvutano na kuongezeka kwa mgawanyiko ndani ya mazingira ya kitaifa. Kukosekana kwa Chadema katika uchaguzi huu kwa mgombea urais si suala la kukosa majina tu kwenye kura, inawakilisha mabadiliko ya kimsingi katika historia ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa ya Tanzania, mfumo ambao daima umekuwa ukijivunia kusawazisha mwendelezo wa CCM na sauti za upinzani zinazoongezeka. Wakati huo huo, chama tawala cha CCM kimepoteza muda bila kuchelewa, kikizindua kampeni zake kwa kishindo jijini Dar es Salaam. Chama hicho kiliwakusanya wafuasi wake chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mgombea wake wa urais. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Rais Samia Suluhu Hassan alieleza dira ya siku za usoni ambayo ilijikita katika mada kuu tatu ambazo ni kuimarisha utulivu wa kisiasa, kuharakisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuanzisha mchakato wa katiba mpya ya taifa. Ahadi hizi ni uti wa mgongo wa ujumbe wa kampeni za CCM ulioundwa ili kuonyesha mwendelezo na upya. Chama tawala kinahojiwa kuwa rekodi yake katika maendeleo ya miundombinu, elimu na afya bado haijalinganishwa na kwamba awamu inayofuata itakuwa juu ya kuunganisha mafanikio huku ikikumbatia mageuzi ya kitaasisi. Hata hivyo, bila Chadema katika kinyang'anyiro hicho, wakosoaji wanaonya kwamba kampeni inaweza kuwa onyesho la upande mmoja badala ya kushindana kwa maono. Mashirika ya kiraia, mashirika ya haki za binadamu na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamejibu kwa wasiwasi mkubwa. Wengi wanahoji kuwa kuondolewa au kutokuwepo kabisa kwa Chadema kunadhoofisha roho ya ushindani wa kisiasa kwa kupunguza nafasi ya mjadala. Wanasema uhalali wa mchakato wa uchaguzi wenyewe unatiliwa shaka sasa hivi. Human Rights Watch na Amnesty International zote zimeeleza hofu kwamba sifa za kidemokrasia za Tanzania ziko hatarini sasa hivi. Wanaashiria hali inayoongezeka ya ukandamizaji, vikwazo kwa shughuli za upinzani kulingana nao, na athari ya kutisha ya mashtaka ya kisheria dhidi ya viongozi wa upinzani. Kwa mtazamo wao, kutokuwepo kwa Chadema si tukio la pekee, bali ni sehemu ya mwelekeo mpana wa kupungua kwa nafasi za kiraia na kisiasa ndani ya nchi. Watanzania wengi wanaunga mkono hoja hizi. Wafuasi wa upinzani, wanaharakati na wananchi wa kawaida wana wasiwasi kwamba kukosekana kwa ushindani wa kweli kunapunguza uchaguzi kwa utaratibu tu. Wanasema kuwa demokrasia inahitaji sio tu kura, lakini uchaguzi wa maana kati ya njia mbadala zinazoaminika. Miongoni mwa makundi yenye sauti kubwa katika mjadala huu wa kisiasa unaoendelea ni mitandao ya vijana ya kijamii na wanaharakati nchini. Kwa idadi kubwa ya watu walio chini ya umri wa miaka 35, vijana wanaojiona kama walinzi wa mustakabali wa kidemokrasia wa taifa wamesisitiza mara kwa mara umuhimu wa uwazi, haki na ushirikishwaji katika kila hatua ya mchakato wa uchaguzi. Makundi haya yanaonya kwamba iwapo misingi ya haki na usawa haitazingatiwa, Tanzania ina hatari ya kupoteza fursa ya kihistoria ya kuimarisha demokrasia Shirikishi badala ya kuwa wakati wa umoja na upya. Uchaguzi unaweza kuwa chanzo cha mgawanyiko, kutoaminiana na kukosekana kwa utulivu. Katika vikao mbalimbali, viongozi wa vijana wamehoji kuwa demokrasia haiwezi kustawi bila ujasiri, uwajibikaji na uwazi. Wanasisitiza kwamba viongozi wa kisiasa wanapaswa kuondokana na ujanja wa muda mfupi na kuonyesha dhamira ya kweli ya kujenga taifa ambalo kila sauti ni muhimu bila kujali itikadi za kisiasa. Nje ya mipaka ya Tanzania, matokeo yanayoendelea yanavutia hisia za kimataifa. Nchi jirani, kambi za kikanda na waangalizi wa kimataifa wanatazama kwa karibu maendeleo haya. Kwa wengi, Tanzania kwa muda mrefu imekuwa ikionekana kuwa na demokrasia tulivu katika Afrika Mashariki, na dalili zozote za kurudi nyuma huenda zikaonekana katika kanda nzima. Serikali za wafadhili na mashirika ya kimataifa yanajali hasa utawala, haki za binadamu na uaminifu wa michakato ya uchaguzi. Licha ya Tanzania kama mshirika wa utulivu na maendeleo ya kikanda, inategemea kwa kiasi fulani sasa hivi juu ya nguvu ya taasisi zake za kidemokrasia. Uchaguzi unaopingwa au usio na uwiano unaweza kudhoofisha msimamo huu na kuathiri uhusiano wa kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Huku kampeni zikiendelea rasmi, Tanzania sasa inakabiliwa na wakati mahususi. Chama tawala kinasonga mbele na ujumbe wa maendeleo na utulivu, huku wakosoaji wakiangazia hatari za kutengwa na kuyumba kwa mamlaka. Wapiga kura wameachwa kuchunguza kati ya ahadi za mageuzi kutoka ndani na madai ya mageuzi ambayo hayakufanyika kabla ya kampeni kuanza. Wakati taifa likielekea siku ya uchaguzi, kukosekana kwa Chadema kutabaki kuwa moja ya sifa kuu za kinyang'anyiro hicho. Kwa wengine inawakilisha kunyamazishwa kwa sauti muhimu, kwa wengine ni nafasi kwa CCM kudhihirisha umoja na nguvu. Hata hivyo, kwa Watanzania wengi inazua swali la kibinafsi zaidi: je, uchaguzi utaakisi matarajio yao ya demokrasia, usawa na maendeleo? Kiini chake, uchaguzi wa mwaka 2025 ni zaidi ya nani atakuwa rais, ni kipimo cha dhamira ya Tanzania kwenye demokrasia yenyewe. Kutokuwepo kwa Chadema kwenye kura kunatengeneza upya sura ya kisiasa, lakini pia kuna walazimu wananchi kukabiliana na ukweli wa kina wa mfumo wao, uimara wake, dosari zake na uwezo wake. Dau ni kubwa. Kwa upande mmoja, Tanzania inaweza kuibuka na utulivu mpya ikiongozwa na ahadi za marekebisho ya katiba na maendeleo ya kijamii. Kwa upande mwingine, uchaguzi unaweza kuongeza mgawanyiko na kuacha maswali ya kudumu kuhusu uhalali. Kwa jumuiya ya kimataifa, uzoefu wa Tanzania unatoa somo kuhusu changamoto za kujenga demokrasia jumuishi katika mazingira ambayo vyama tawala vinatawala. Kwa Watanzania wenyewe ni wakati wa kufikiria fursa ya kudai uwajibikaji, kusisitiza uwazi na kuamua iwapo demokrasia yao itaainishwa na ushindani au udhibiti. Mwishowe, hadithi ya uchaguzi huu sio tu itaandikwa na wanasiasa, lakini na watu, wapiga kura, wanaharakati, vijana na jamii zinazoishi na matokeo ya maamuzi ya kisiasa kila siku. Wakati msimu wa kampeni ukiendelea, dunia itakuwa inafuatilia kwa makini, lakini ni Watanzania watakaobaini iwapo uchaguzi huu utakuwa hatua ya mageuzi au alama ya kupoteza fursa. Nikimalizia, nibonyezee alama ya like chini ya video hii, kisha nibonyezee neno subscribe na alama ya kengele. Itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa vilevile umetusaidia kwa sana.